Dakota de la Vida, mwananchi kindakindaki.
Wewe.
Umetoka kutazama chama lako, unaondoka na ushindi wa magoli 3-1. Mchezo wa pili wa kombe la shirikisho Afrika. Yanga anavuna alama 3. Unapokeaje ushindi huu?
Sisi wa Kongo tunasema lelo na sepeli makasi na omo na ekipu ya Munene Engleba Mazembe bakufi hawa na kati ya stadi ya Mkapa, stadi ya Lupaso bakufi ndenge into yebisaki bango bako nini bako kufa lelo na Tanzania wamekufa. Yaani nilikuwa nasema na furaha nyingi, nimefurahi sana vile ambavyo tuliwafahamisha kwamba watakufa Tanzania, leo wamekufa.
Wakati unatoka nyumbani ulitarajia hiki ambacho kimetokea au umekuja kuwa mshangao kwako kwamba hiki kilichotokea?
Hapana, mimi timu yangu naiamini sana, na light kama leo tungefungwa ama tungetoa draw, ningekuwa na maumivu ya ajabu sana, kwa sababu niliwafuatilia Mazembe nikawaangalia kimchezo, huwezi kuwadharau, lakini kiviwango ukiwapanga sasa hivi Yanga ipo mbali sana na wao sana.
Milioni 5 kwa kila goli ziliwekwa na mama, milioni 15 zinaondoka.
Mama kaliwa leo, mama kaliwa leo, mama kama muhindi leo kapasuka. Alafu mama siku nyingine asirudie, yani ni bora tu atoe aseme bwana, mkishinda mkifungwa chukueni. Yanga ukiwaambia kuna mzigo mezani wanakuumiza.
Bwana, kwa maoni yako, nani anapaswa kuwa man of the match kwenye mchezo wa leo?
Yaani kwa maoni yangu mechi kama hii ya leo, ndugu mtangazaji, ni kama ingekuwa ni Raja hapa angekuwa kashakula 4. Kwani umeniuliza nini? Au nimechanganya mambo?
Kama angekuwa
Raja kashakula 4. Ama nimechanganya mipango?
Nani mchezaji wako bora wa mechi ya leo?
Mchezaji wangu bora, mchezaji wa leo, mnaweza mkanishangaa, Mudathir Yahya. Yaani mimi nimemkubali. Na nimemkubali kwa nini? Kwa sababu kuna washabiki wa mpira ambao wao hupenda kushabikia, hawachimbi sana, hawaangalii, hawaendi na statistics, hawaendi na vitu vyote, walimdharau Mudathir, lakini leo ameonyesha. Umeona umeme ulikatika katikati pale, wale wa Mazembe umeme wakawa hawauoni, wamewasha karabai imeshindikana, wamewasha tochi imeshindikana, kidogo kaingia mkopo akajaribu jaribu kidogo, kawasha mshumaa, watu wakaupuliza ukafutika, 3-1.
Unaenda kuenjoy wapi?
Yaani bwana, leo kwa kweli mimi niseme naisubiri sana mechi ya Yanga na Mazembe Lubumbashi.
Unaenda kuenjoy wapi weekend?
Kwa nini? Kwa nini? Sikiliza, kama unafuatilia mpira, Yanga ina washabiki wengi sana Lubumbashi. Kuna timu inaitwa FC Lupopo ambao wao kule ni kama vile Makolo. Yaani FC Lupopo ni wananchi, Makolo ni Mazembe. Kwa hiyo unatarajia nini hapo? Yaani FC Lupopo ni nani? Ni wananchi. Alafu Mazembe ni Makolo. Wanategemea nini? Tunaenda kumpiga Mazembe kwao, kwake Lubumbashi.